Hapa.
Kwanza akija kwako akiwa na hiyo shida utamwona kama mtu. Bibi anajua kuongea, bibi anajua kukupamba, bibi anajua kukuelezea.
Ni muongo. Kwanza Anaweza kukupamba kama itajikolea.
You know kama zote. You know, you know, you know.
Ai.
Alafu kwanza hilo neno kusema yeye bosi alifute kwa sababu pesa hana. Sijui kama akaunti benki yake inasoma hata milioni 10, sijui, yani sijui, namuonea hadi huruma kwa sababu pale alipofika pale ni stage mbaya ya mwisho ya uzee, kuanikwa juani na kurudi, ashukuru wigi na makeup na app hivyo avishukuru, awashukuru Meta, awashukuru kwa ukubwa. Hey,
Angezalilika.
Niko hapa. Angedhalilika, nakwambia tena.
Lokole, tudokeze basi la Kajala na Harmonize imekuwaje? Mbona tuoni kapu yetu pendwa jamani?
Unajua watu wasichokijua, Kajala na Harmonize hawajaachana. Kajala na Harmonize wamegombana kidogo tu, na kugombana katika hali ni hali ya kawaida. Lakini Kajala juzi nilikuwa na kati anasafiri anaenda Bali, maana yuko Bali na Paula. Nimempigia simu, alikuwa na simu yake nyingine ya pembeni kama hivi. Akawa anaongea na nani? Akawa anaongea na Harmonize kwenye simu. Sasa wewe utasema ameachana?
Namna.
Walikuwa wanaongea kwenye simu kabisa hivi, anasema jamani, naongea na subiri, anaongea na mwenyewe anamuita Rajabu, naongea na Rajabu, akawa anaongea naye, alipomaliza naye tukawa tunaendelea kupiga stori zetu wenyewe, wao wanaendelea kula good time zao. Kwa hiyo waligombana hapa.
Lakini ndoa tunayo hatuna?
Ndoa nitakuja kuwatangazia siku ikifika.
Tuambie, acha basi mambo yako.
Ndoa sasa ni wao wenyewe kwa sababu sasa hivi nani Harmonize ndio yupo kwenye process ya kwenda kwa Mama K kuweka mambo sawa. Kwa sababu si unakumbuka ile tiftifu ilivyotokeaga mambo ya polisi na nini, wazazi walikuwa kabla hawapo sawa. Kwa hiyo I think kila kitu kitakaa mpaka mwezi wa 11 kila kitu kitakaa
Kwa mpaka mwezi wa 11 ndoa tunayo.
sawa.
Kabisa kabisa.
Sharabu unapiga.
Paula jamani, tumwacheni kwanza. Paula tumwache, eti Paula. Paula tumwache kwanza ale ujana kidogo.
Paula mdogo.
Yani tumwache kwanza.
Mario. Sema sasa Paula yeye kashakubali hadi kubadilisha dini. Paula yeye yuko tayari wa muda wote. Alafu uzuri wa Paula anapendwa na mama mkwe sana sana, mama yake Mario anampenda sana Paula.